Laiti ningejua sehemu ya pili. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo niko pale stendi Kibiti. Kwa mbali namuona bidada ambaye ananifanya nimtazame sana. Tukawa tunajiuliza, je, bidada huyu atakuwa ni nani? Basi karibu sana katika hii sehemu ya pili. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Na hii simulizi inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Ipakue sasa ufaidi story kem kem kutoka huko. Nikiwa pale stendi katika uchunguzi wangu dhidi ya watu wachache waliokuwa eneo lile, mara nikajikuta macho yangu yakivutiwa kumwangalia msichana mmoja aliyekuwa amesimama peke yake mbali kidogo na eneo lile akiwa ameshika kiuno. Nilipomtazama kwa makini yule msichana, nilimwona ni kama yeye alikuwa amekatishwa tamaa sana na tamko lile la kusitishwa kwa usafiri wa kuelekea jijini Dar es Salaam. Nikajaribu kuyasoma mawazo yake, lakini sikuweza kufahamu mara moja alikuwa akiwaza nini muda ule. Alikuwa ni msichana mrefu na mweupe wa asili, sio hawa wa kujichubua siku hizi, si ule weupe mkorogo, bali ule wa asili wenye uang'avu wa kuteleza. Umri wake ulikuwa hauzidi miaka 25 kwa kumtazama. Alikuwa ni mwembamba, lakini alikuwa na umbile lililovutia mno na mwenye haiba nzuri ya kuvutia. Kwa yeyote awaye mwanaume rijari, hapana shaka kama angemwona msichana yule asingeacha kukiri kwamba alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Kwani kwa mlingano wa macho tu msichana yule alitoa tafsiri ya kwamba na ule uzuri uliomithirika ambao ungeweza kumliwaza, kumpumbaza na hata kumlaza kitandani mtu yeyote aliye buheri wa afya. Kutokana na jinsi alivyokuwa, mtu yeyote asingesita kusema ya kwamba huenda binti yule alikuwa ni moja kati ya wasichana wachache sana ambao huenda walikusudiwa kuumbwa kuwa malaika, ila wakashushwa duniani kimakosa bwana. Hawa ndio wale ambao huitwa nusu malaika bwana. Kuna wasichana wazuri nyinyi kwenye hii dunia, usiombe ndugu yangu, tafuta tu hela. Binti huyu alikuwa amevaa suruali ya jinsi ya rangi ya buluu bahari iliyokuwa inabamba na ilikuwa na matobo matobo mbele katika maeneo ya mapaja yake na kulifanya miguu yake mizuri iliyotazamika kuonekana vizuri. Juu bidada huyu alikuwa amevaa fulana nzito ya rangi ya samawati iliyoyafanya matiti yake yenye ukubwa wa wastani yaliyochongoka mbele yalionekana kuwa na hasira ya kutoboa fulana hiyo yaonekane vizuri. Na juu ya fulana hiyo alikuwa amevaa shati zito la rangi ya bluu la kitambaa cha kadeti. Miguuni alikuwa amevaa buti gumu za kike zilizokuwa zimemtoa bomba zaidi na kumfanya pendeze sana kwa mapigo ya msichana wa kileo. Mgongoni alikuwa amebeba begi dogo na mkononi alikuwa ameshika pochi nzuri nyeusi ya kike. Kwa muonekano wa haraka haraka tu niliweza kutambua kwamba wazazi wake walikuwa watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha, maana mavazi aliyokuwa ameyavaa ni ya gharama mno, ingawa kwa mtazamo wa haraka haraka ungeweza kudhani ni ya kawaida. Pia niliweza kung'amua ya kwamba alikuwa amevaa vitu vya thamani kama vile dhahabu na kadhalika, ingawa alikuwa amevificha ndani ya fulana yake na shati lake pia. Vitu vyote hivyo kwa pamoja na asili ya urembo wake vilimtoa katika sura ya mrembo matata aliyekuwa amekolea sana. Ah, my God, she is so pretty. She is an angel. She is beautiful. Niliwaza huku nikimtazama kwa makini ule msichana. Kwa nukta chache nilihisi kama moyo wangu ulisahau mapigo yake, na mara yalipoanza nilijikuta nikivuta pumzi ndefu za ndani kwa ndani, kisha nikazishusha taratibu. Sikujua kwa nini nilipatwa na mshtuko kiasi kile baada ya kumwona yule msichana, lakini nilichofahamu kwa wakati ule ni kitu kimoja tu, kwamba nilivutiwa sana na kumtazama msichana yule, huku nikiwa na uhakika kabisa ya kuwa alikuwa hafahamu chochote, kuwa nilikuwa nikimtazama kwa kificho. Hali hile ikanifanya niendelee na udadisi wangu kumtazama bidada yule. Mara nikamwona yule msichana akiinua mkono wake na kutazama saa yake mkononi, kisha akakunja sura yake akionekana kushtuka sana.
Nilipochunguza vizuri, japo alikuwa amesimama mbali kidogo na mimi, niligundua msichana yule alikuwa na saa ghali sana ya kike aina Swatch Skin Mesh ambayo bei yake ilikuwa si haba, kwani haikuwa chini ya pauni 90,000 za Uingereza. Kisha nikamwona akifungua pochi yake na kutoa simu yake mkononi kutoka kwenye ile pochi, kisha akaanza kutafuta namba fulani ili apige. Mara nikajikuta nikianza kupiga hatua kumfuata pale alipokuwa amesimama. Wakati naanza kumfuata, nikamwona akisogea kando zaidi na kwenda kuketi. Ameketi kwenye kibanda kimoja kilichokuwa eneo lile. Kisha akawa anaongea na simu huku akionekana kukata tamaa. Nilihisi kuwa maelezo ya wale wapiga debe pale stendi yalimfanya aondoe kabisa matumaini ya kupata usafiri. Hatimaye miguu yangu ikawa mipesi ghafla, na hivyo kujikuta nikipiga hatua zangu za haraka haraka kumsogelea, huku uso wangu ukianza kutengeneza tabasamu la kirafiki. Msichana yule akawahi kugeuka na kunitazama wakati nilipokuwa nikimkaribia, na hapo nikamsalimia kwa kumpungia mkono, huku uso wangu ukitengeneza tabasamu la kirafiki. Msichana yule alinitazama kwa mshangao kidogo, kuanzia chini mpaka juu, kana kwamba alikuwa akijaribu kukumbuka kama aliwahi kuniona mahala. Hata hivyo, hakunijibu salamu yangu, bali alisogea mbali zaidi na mimi, huku akiendelea kuongea na simu kwa muda mrefu sana, akionekana kulalamika, na mara kadhaa aligeuza shingo yake kunitupia jicho la wiziwizi. Wakati akiendelea na maongezi yake kwenye simu, nikagundua ya kwamba idadi ya watu waliotarajia kusafiri ilikuwa ikiendelea kupungua taratibu pale kwenye ile stendi ya mabasi ya Kibiti, huku dalili za usafiri zikizidi kufifia. Akili yangu ilianza kuchangamka, nikaanza kufikiria njia mbadala kunifikisha jijini Dar es Salaam. Nikiwa katika hali ile, mara nikamwona yule msichana akiinuka pale alipokuwa ameketi na kumfuata kijana mmoja aliyekuwa amesimama kando kando ya lile eneo, akiangaza macho yake huku na kule kama aliyekuwa akisikilizia jambo. Nilimwona yule msichana akizungumza na yule kijana, na baada ya muda mfupi wa maongezi hayo nikamwona yule kijana akigeuka kutazama nilipokuwa mimi na watu wengine wawili watatu tuliokuwepo katika lile eneo. Kisha akatuonesha ishara ya kuuliza kama tulikuwa tayari kusafiri kwenda jijini Dar es Salaam. Nikajisogeza haraka haraka pale walipokuwa wamesimama, na kupitia maongezi yao nikaelewa ya kwamba kulikuwa kumepatikana usafiri wa mtu binafsi wa kuelekea jijini Dar es Salaam. Hivyo yule kijana alikuwa ni muhusika mmojawapo wa gari ile, ambalo kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba gari hilo lilikuwa limeegeshwa nyuma ya kituo cha kujazia mafuta kilichokuwa jirani na eneo lile la Gapco. Alituambia kwamba walikuwa wameliegesha gari lao kule nyuma ya kituo cha kujazia mafuta Gapco kwa kuhofia kufanyiwa fujo na madereva wa magari ya abiria endapo angeliegesha gari hilo pale stendi na kutafuta abiria. Sikuwa na wasiwasi wowote na yule kijana, kwani katika hali ya mazingira kama yale usafiri wa magendo wa namna ile ulikuwa ni jambo la kawaida kufanyika katika stendi yoyote ile, hususan pale inapotokea shida ya usafiri. Nikaamua kumuuliza yule kijana ya kwamba nauli ingekuwa ni shilingi ngapi kutoka hapo Kibiti mpaka Dar es Salaam, na hapo akanieleza ya kwamba alikuwa akitoza shilingi 12,000 kwa kila abiria mmoja. Sikuona kwa nini nijivunge, hata kama ingekuwa ni 30,000 ningesafiri tu. Niligeuka kuwatazama wale wengine, hususan yule msichana, nikitaka kufahamu wao walikuwa wakichukuliaje swala lile. Wote walionekana wako tayari kusafiri kwa gharama yoyote, ingawa mmoja alianza kulalamika ya kwamba nauli ilikuwa juu kidogo. Tuliongozana na yule kijana hadi kule nyuma ya kile kituo cha kujazia mafuta cha Gapco ambapo alikuwa ameliegesha gari lao. Wakati tukitembea kuelekea kule nyuma ya kile kituo cha kujazia mafuta, mara kwa mara yule msichana alikuwa akinitazama katika namna ambayo sikuweza kuielewa. Baada ya mwendo mfupi wa safari yetu, hatimaye tukawa tumefikia kile kituo cha kujazia mafuta cha Gapco cha Kibiti. Tulipokaribia vizuri eneo lile, mara nikaliona gari moja aina ya Toyota Land Cruiser Prado lenye muundo wa kizamani, rangi ya samawati, likiwa limeegeshwa kando ya kituo kile cha kujazia mafuta. Lile gari ingawa lilikuwa la muundo wa kizamani, lakini lilionekana kuwa bado imara, lenye uwezo mzuri wa kumudu safari ndefu. Mle ndani tulikuta kuna watu watano. Mbele kulikuwa kuna dereva wa lile gari.
Mwanaume wa makamo aliyekadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 40 hadi 45. Alikuwa ni mrefu, mweupe. Macho ya yule dereva yalikuwa makali na alikuwa amevaa barakashia nyeupe ya kufumwa. Alikuwa ameketi nyuma ya usukani kwenye ile siti ya dereva akionekana kuendelea kusubiri abiria, na siti ya abiria upande wa kushoto wa dereva ilikuwa tupu. Ile sehemu ya siti ya abiria ya katikati nyuma ya dereva kulikuwa tayari kuna watu wanne, wote vijana, ambao kwa mtazamo wa haraka haraka tu hawakuzidi miaka 30. Kati yao mmoja alikuwa ni mwanadada mfupi alafu mnene. Niliwasalimia wale watu waliokuwa mle ndani ya lile gari kiungwana, na wote wakaitikia kwa pamoja. Yule kijana aliyetuleta alitufungulia mlango wa nyuma ambapo ndipo kulipokuwa kuna siti tupu. Mimi sikujali. Badala yake nilijitoma ndani ya lile gari na kuketi kwenye siti za nyuma za kutazamana. Wale abiria wengine pia wakapanda na hivyo kukawa kuna nafasi moja tu iliyokuwa imebaki. Yule msichana alifungua ule mlango wa mbele kwenye siti ya abiria upande wa kushoto mwa dereva. Lakini yule kijana aliyetuleta alimtaka kae nyuma kwa kuwa siti ile ilikuwa tayari ina mwenyewe. Yule msichana alisimama pale akionekana kukata tamaa, huku akiwa hataki kukaa kule nyuma tulipokuwa sisi. Aliminya midomo yake huku akishusha pumzi ndefu za ndani kwa ndani. Yule kijana akasikika akimweleza kwamba hakuna usafiri mwingine, hivyo kama ungebaki ingekuwa ni shauri lako wewe mwenyewe. Nilimwona yule msichana akinyanyua mabega yake juu na kubetua midomo yake huku akionekana kubadili msimamo wake pale alipoona ya kwamba hakuna namna nyingine ya kusafiri. Alikuja kule nyuma ya lile gari na kuingia, kisha akaketi mbele yangu upande wa pili kwenye siti iliyokuwa mkabala na mimi. Na kutokana na muundo wa siti za zile gari, mtindo ule wa ukaji ukatufanya tujikute tunatazamana mimi na yeye. Gari aina ya Noah, Alphard zipo staili hiyo. Yaani kuna muda siti zinageuka, mnakuwa mnatazamana. Muda ule ule nikamwona mwanaume mmoja wa makamo aliyekuwa amevaa suti maridadi akija haraka sana eneo lile akitokea kwenye ule mgahawa wa Victoria, huku akiwa amebeba briefcase yake nzuri ya gharama katika mkono wake wa kulia, na mkono wake wa kushoto alikuwa ameshika chupa kubwa ya lita 1.5 ya maji safi. Alipofika kwenye lile gari, alishika kitasa cha mlango ule wa mbele wa lile gari, akavuta na kufungua, kisha aliingia kuketi kwenye ile siti ya abiria upande wa kushoto mwa dereva. Muda ule ule nikaliona gari moja aina ya Toyota Land Cruiser pickup likipita pale na kusimama kwenye kile kituo cha kujazia mafuta. Ndani ya lile gari kulikuwa kuna wanaume watatu, dereva na mtu mmoja walikuwa wameketi mbele na mtu mwingine alikuwa amesimama kule nyuma ya lile gari. Wote walikuwa warefu na wenye miili imara iliyojengeka. Nilijikuta nikivutiwa sana na kuwaangalia watu wale watatu, ingawa sikujua ni kwa nini, nilijikuta tu nikivutiwa sana kuwaangalia. Mara nikamwona yule mtu aliyekuwa amesimama kule nyuma ya lile gari aina ya pickup akishuka. Kisha akatazama huku na kule na kuharakisha kuvuka barabara na kuja moja kwa moja upande tulipokuwepo sisi. Wakati akivuka kuja upande tuliokuwepo sisi, nikawaona wanaume wawili wakitoka ndani ya ule mgahawa wa Victoria na kupanda kwenye ile Toyota Land Cruiser pickup iliyomshusha yule mtu mmoja. Na hapo lile gari likaanza kuondoka na kuingia barabarani, barabara inayoelekea Dar es Salaam. Wakati ule ule yule kijana aliyekuwa ametuleta pale kwenye ile gari akazunguka kwenda kwenye mlango wa dereva. Nikamwona dereva akipapasa mfukoni na kama aliyegutuka akatugeukia. Lakini kabla hajasema chochote, yule jamaa aliyeshuka kwenye ile gari ya Toyota Land Cruiser pickup akasogea mlangoni kwa dereva. Alipokuwa pale, nikashtushwa sana na macho yake makubwa yaliyoonyesha uchovu, lakini yalikuwa ya aina fulani hivi yale macho yaliyoashiria shari. Alikuwa na uso mrefu uliokuwa umetulia, na ijapokuwa alikuwa amevaa kofia aina ya kapelo na miwani midogo mieusi ya jua aliyokuwa ameipandisha juu ya uso wake. Aliposimama pale mlangoni kwa dereva, akawa anachungulia ndani, aina ya kuonekana kama aliyekuwa anamtafuta mtu fulani ndani ya lile gari tulilokuwa tumepanda sisi. Kwani alipochungulia alikuwa akitutazama usoni kiaina aina. Dereva akamtazama kwa makini. Vipi, kuna mtu namtafuta humu? We vipi, mbona angalia sana abiria wangu? Dereva wa lile gari alimuuliza yule jamaa.
Jamaa akasema hapana, nilitaka kujua kama mnaelekea Dar. Yule mtu alimwambia dereva huku akiendelea kututupia jicho la wiziwizi. Ndio, tunaelekea Dar, lakini tayari gari imeshapendeza. Si unaona mwenyewe imejaa. Yule dereva alimwambia yule mtu huku akiendelea kumtazama kwa macho ya udadisi. Yule jamaa alishusha pumzi na kulizunguka akiendelea kutuangalia kwa makini, kisha kaondoka zake. Muda wote nilikuwa natazama kwa makini, sura yake ikanitia mashaka sana yule kijana. Sikujua ni kwa nini nilikuwa nina hisia mbaya juu yake. Hata hivyo, niliamua kupuuzia hisia zangu na kuanza kuifikiria safari yangu ya kurudi Dar es Salaam. Mara yule dereva wa lile gari tulimopanda akageuka tena nyuma na kuanza kudai nauli. Alitutazama kwa utulivu huku akitengeneza tabasamu jepesi usoni pake. Bila kupoteza muda, kila mmoja alitoa fedha na kumpatia. Nami bila kuchelewa nikachukua pochi yangu kutoka kwa mfukoni, na nilipoifungua nikahesabu noti zenye thamani ya nauli aliyokuwa anahitaji, nikampa yule dereva kama malipo ya nauli yangu. Yule dereva alizipokea zile fedha na kuanza kuzihesabu taratibu, huku kimya ndani ya lile gari ukitawala. Kisha alichukua noti kadhaa kutoka kwenye zile fedha na kumpa yule kijana aliyetuleta. Kisha akawasha gari tayari kwa safari kuelekea jijini Dar es Salaam. Nilitazama saa yangu nikagundua kwamba ilikuwa imeshatimu majira ya saa 12 jioni. Yule dereva aliliondoa lile gari kwa mbwembwe, huku akiwa makini sana kutazama barabarani na kuingia kwenye barabara ya Dar es Salaam. Na mbele kidogo tukalipita lile gari aina ya Toyota Land Cruiser Pickup likiwa limeegeshwa kando kando barabara, huku nyuma yake kukiwa kuna alama ya pembe tatu triangle kama ishara ya kututambulisha kwamba gari lile lilikuwa limepata hitilafu. Nje ya lile gari kulikuwa kuna wale wanaume wawili, dereva wa lile gari na mtu mmoja aliyekuwa amekaa pembeni. Walionekana wameinamia kwenye boneti la gari lililokuwa limefunguliwa wakiwa wanalitengeneza. Nikaangalia huku na kule, lakini sikuweza kuwaona wale wanaume wengine wawili waliopandia pale kwenye kituo cha kujazia mafuta cha Gapiko. Tulipopita nikawaona wakiinua sura zao na kugeuka kulitazama gari letu kwa makini sana, kana kwamba kuna kitu kilikuwa kinawashangaza. Tuliendelea na safari yetu huku dereva akiwa makini zaidi kutazama barabarani. Miale hafifu ya jua la machweo ilikuwa mbioni kutoweka angani na kiza kilikuwa mbioni kuchukua nafasi yake. Dereva aliendesha kwa kasi kuifuata barabara ile iliyokuwa inaelekea Dar es Salaam, huku taratibu tukianza kuuacha mji wa Kibiti nyuma yetu. Nilikuwa nimezama katikati ya tafakuri nzito nikifikiria jinsi nilivyoweza kukosa dili la pesa kizembe. Lakini sikukata tamaa. Niliamua kutoa simu yangu na kumpigia tena simu Yeriko. Nilitafuta namba ya Yeriko kisha nikapiga. Mara ikaanza kuita. Haukuchukua muda mrefu ile simu ikapokelewa. Halo? Nikasikia sauti ya Yeriko upande wa pili wa simu niliyokuwa nimepiga. Haraka haraka sana nilimjulisha kilichokuwa kimenisibu mara baada ya kumsalimia. Yeriko alinifahamisha kwamba nisiwe na wasiwasi, kwani hata yeye alikuwa amepata udhuru. Hivyo dili letu lilikuwa bado lipo pale pale. Tungeweza kukutana kesho yake, ila alinitaka niwasiliane naye mara tu nikifika jijini Dar es Salaam. Msikilizaji, muda mfupi baadaye tukawa tumeuacha kabisa mji wa Kibiti nyuma yetu, na muda ule sauti pekee iliyokuwa ikisikika mle ndani ya gari ilikuwa ni sauti ya mgurumo wa injini ya lile gari. Lile gari lilikuwa likienda mwendo kasi sana, ingawa ile dereva alionekana kuwa makini mno, huku akionekana pia kuizoea vizuri barabara. Na wakati safari ikiwa inaendelea, nikaanza kumchunguza yule msichana mrembo, nikatafuta namna ya kumzoea. Nilimwona akiwa ameelemewa sana na usingizi, nadhani kwa sababu ya uchovu, na muda huo huo giza lilikuwa limeanza kutanda angani. Hata hivyo, dereva wa lile gari letu aliwasha taa kubwa za mbele, na mwanga mkali wa taa zile ulijitahidi sana kulifukuza giza lile lililokuwa limetanda mbele yetu, huku tukizidi kutokomea mbele zaidi. Hakuna aliyekuwa akiongea muda huo, na hivyo mule ndani ya gari kulitawaliwa na kiasi kikubwa cha ukimya wa namna yake. Nilimtazama yule msichana mrembo.
Sikuona tashwishi yoyote katika sura yake kama ilivyokuwa kwa abiria wengine ndani ya lile gari, na kila mmoja alionekana kuchoka sana. Uso wa yule mrembo ulikuwa umepoteza kabisa nuru na utulivu. Kwa namna nyingine nilimuona akiitupia jicho saa yake ya mkononi mara kwa mara na kusonya, na mara kaonekana kuzama kwenye fikra fulani. Mwendo wetu ulikuwa sio wa kubabaisha, tukikatiza katikati ya pori, na baada ya mwendo mfupi wa safari yetu mbele kidogo, tukawaona watu kadhaa waliokuwa wakilisimamisha gari letu. Hata hivyo dereva hakusimama, na muda mfupi baadaye tukayavuka majengo ya shule ya sekondari ya Kibiti yaliyokuwa upande wetu wa kushoto. Tuliendelea kukatisha katikati ya msitu mnene wenye giza zito, huku manyunyu ya mvua yakizidi kudondoka, hali iliyoifanya barabara izidi kutisha wakati ule wa usiku. Tulipishana na magari mawili matatu wakati tukiipita barabara ya kuelekea Nyamisati. Muda wote dereva alikuwa yuko makini sana, huku akiendeshwa kwa mwendo wa kasi lakini wenye tahadhari ya aina yake. Kisha tukaanza kukatisha katikati ya makazi ya watu, tukiuvuka mji mdogo wa Bungu, ambapo kwa wakati ule wa usiku nyumba za makazi ya watu zilionekana kama vichaka, kwani wakazi wake wengi walikuwa wamekwisha ingia majumbani. Safari iliendelea na ilionekana kuwa ndefu, lakini yule dereva wetu alikuwa makini mno akiendelea kuendesha kwa mwendo kasi, na hakuna aliyekuwa akimsemesha mwenzake muda wote wa safari yetu. Huku tukizidi kuvuka msitu mnene, vichaka na kona mbalimbali za ile barabara ya Dar es Salaam, niliwatazama tena wale abiria wenzangu ndani ya lile gari na kuwaona wote wakiwa hoi kwa usingizi kutokana na uchovu wa kutwa nzima. Ni mimi na dereva tu wa ile gari ambao hatukuwa tumesinzia. Na katika ukimya ule nilijikuta nikianza kuwaza namna ambavyo ningeweza kupanua ofisi yangu ya Buguruni au hata kufungua kampuni nyingine kubwa ya ushauri wa masuala ya kibiashara na masoko na kuwaajiri vijana mbalimbali wenye utaalamu wa biashara na masoko kama wangu. Kwa takriban mwaka sasa nilikuwa nakwenda kutoa mada katika ofisi mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani, nikiwa kama mtaalamu wa masuala ya kibiashara na masoko kwa watu waliopenda kuwezeshwa mawazo kazini kwao, ikiwemo kampuni mbalimbali zilizohitaji kuwapa wafanyakazi wao semina ya kibiashara, lakini pia walikuwa na tatizo la muda. Ni yeye Yeriko ndiye aliyenishauri kufikiria namna nyingine ambayo ingeweza kuniingizia fedha nyingi kutokana na taaluma yangu ya kibiashara na masoko. Kwani nimewahi kushuhudia baadhi ya wajasiriamali wakubwa walioendelea na kuingiza fedha nyingi kwa kuzungumza tu, tena kwa hesabu za dakika. Mwanzoni nilipoanza kutoa mada, nilikuwa nikitoza fedha kidogo, lakini namna nilivyotoa huduma yangu nilitangaza kwa kiwango kikubwa na kuniwezesha kupata watu wengi zaidi. Taratibu nilianza kufanikiwa na niliamini ya kwamba hatimaye ningekuwa mmoja wa watoa mada maarufu nchini Afrika Mashariki. Wakati nikiendelea kuwaza, nilianza kuzidiwa kwa mawazo na uchovu wa kutwa nzima. Nilinamisha kichwa changu na hapo nikaanza kusinzia, lakini nilishtuka baada ya hisia mbaya kunijia. Lakini na hapo haraka haraka nikainua kichwa changu na kupeleka macho yangu kuangalia nyuma tulipokuwa tunatoka. Mara nikaiona miale mirefu ya mwanga mkali wa taa za gari moja lililokuwa linakuja nyuma yetu kwa mwendo wa kasi sana. Macho yangu yalivutiwa kulitazama lile gari namna lilivyokuwa likija kwa kasi na kutukaribia nyuma yetu, huku akili yangu ikianza kutafakari juu ya gari hilo kwa jinsi lilivyokuwa likizidi kutusogelea. Baada ya muda mfupi, hatimaye lile gari likawa limetufikia na sasa lilikuwa nyuma yetu, takriban mita 20 hivi kutoka tulipokuwa gari letu. Mara likaanza kutupita kwa kasi ya ajabu. Tukio lile lilimfanya dereva wetu apunguze mwendo wa gari na kuliruhusu lile gari lipite kwa uhuru na kuendelea na safari yake. Wakati likitupita, nikapata wasaa mzuri wa kulichunguza, na hapo nikagundua ya kwamba lilikuwa ni lile gari Toyota Land Cruiser pickup tulilolipita kando kando ya barabara pale Kibiti likiwa limeharibika. Hisia mbaya zaidi zikanijia na kunifanya nianze kuswali kimoyomoyo, nikimwomba Mola tuepushe na balaa lolote, japo sikuwa mtu wa kwenda msikitini.
Mara baada ya lile gari Toyota Land Cruiser Pickup kutupita, nikaliona likipunguza mwendo ghafla na kwenda kutuzuia kwa mbele. Kitendo kile cha lile gari Toyota Land Cruiser Pickup lilipotupita na kwenda kupunguza mwendo ghafla mbele yetu huku likituzuia, kikamfanya dereva wa gari letu kukanyaga breki za ghafla, huku akijitahidi kwa kila namna kulikwepa lile gari, huku ufundi wake katika udereva ukionekana kugonga mwamba. Kutokana na mwendo wake alionekana kushindwa kuhimili, na hivyo gari letu likayumbayumba na kuserereka, huku magurudumu yakilalamika kwenye ile barabara ya lami. Hata hivyo alikwisha chelewa, akaligonga lile gari kwa nyuma na kusababisha taa za mbele la gari letu kuvunjwa vibaya sana na ngao ngumu ya chuma ya ile Toyota Land Cruiser Pickup lililokuwa limesimama mbele yetu. Muda ule ule nikawaona watu watatu waliokuwa nyuma ya lile gari Toyota Land Cruiser Pickup wakiruka kutoka kwenye gari hilo wakiwa wameshika vyema bunduki zao aina ya submachine gun na kuelekezea upande ule tuliokuwepo sisi. Sasa nilikuwa na uhakika kabisa ya kwamba zile hisia mbaya zilizokuwa zikinijia kabla zilikuwa ni sahihi, na tukio lile likadhihirika kwamba hatukuwa salama, kwani tulikuwa tukielekea kukabiliana na utekaji kutoka kwa wale watu. Na wakati nikitafakari kuhusu jambo hilo, nikajikuta nikishikwa na hofu kubwa na taharuki isiyoelezeka. Sikuwa na shaka wala sikuhitaji mtu yoyote kunieleza kwamba mambo haya hayakuwa shwari tena. Hivyo nilipaswa kufanya maamuzi ya haraka kabla sijashuhudia jambo baya likitokea mbele ya macho yangu, ambalo lingeacha taswira isiyoelezeka ndani ya akili yangu. Kabla sijajua nifanye nini, nikamwona dereva wa gari letu aliyekuwa anapagawa baada ya kuhisi jambo baya lilikuwa mbioni kutokea, akifanya jambo lisilotarajiwa, kwani aliingiza gia na kurudi nyuma, na hapo hapo kukanyaga pedeli ya mafuta na kulifanya gari letu lianze kurudi nyuma kwa mwendo wa kasi ajabu. Sasa gari letu lilikuwa linarudi nyuma kwa kasi ajabu. Hata hivyo, hakuweza kwenda umbali mrefu zaidi, kwani muda ule ule sote tulishtushwa na mlio mkali wa risasi zilizopasua kioo cha mbele cha gari letu na kulifanya gari letu liendelee kuyumbayumba barabara nzima. Katika taharuki ile, gari lile likaanza kusereleka kuelekea kando kando ya barabara na kuanza kuingia vichakani kwa mwendo ule ule wa kasi, huku likiyumba, kisha kwenda kugota kwenye mti mkubwa uliokuwa takriban mita 50 nje kabisa ile barabara. Kitendo cha lile gari letu kugota pale kwenye ule mti mkubwa kikanifanya nigonge kichwa changu na kusikia maumivu makali sana yaliyosambaa hadi mgongoni. Kabla sijajua nifanye nini, mara nikasikia milio mingine kadhaa ya risasi kirindima kama radi hivi kuelekea kule tulikokuwa, na hapo nikashuhudia kile kioo cha mbele cha gari letu kikitawanywa na kusambaa kwa vipande vipande vidogo vidogo, mfano wa chenga chenga vikitumwagikia mwilini na kuendelea kuzua hali ya taharuki. Kwa nukta chache nilihisi kama vile moyo wangu ulisahau mapigo yake. Nilichoweza kusikia muda ule ilikuwa ni yowe dogo la hofu kutoka kwa yule dereva wa gari letu. Kisha nikimwona akiangukia kwa mbele kwenye usukani wa lile gari na kutulia kimya, huku kifo kikiwa tayari kimemchukua. Waswahili wangeweza kusema hakuomba maji. Muda ule ule abiria wenzangu ndani ya lile gari walianza kupiga mayowe ya hofu. Hata hivyo, ule haukuwa muda wa kushauriana, kwani nilijua fika nini ambacho kingefuatia baada ya pale. Niliweza kushuhudia zile risasi zilizorindima zikiwa zikimfumua vibaya kichwa cha ule dereva wa gari letu na kutoboa bodi la lile gari. Risasi nyingine zilikuwa zimeacha matundu mawili yakivuja damu katika sehemu ya kifua cha abiria mtu wa makamo aliyekuwa ameketi siti ya mbele upande wa kushoto kwa dereva, na nyingine kupita hadi kwa abiria mwingine aliyekuwa ameketi nyuma ya yule abiria wa mbele katika siti katikati. Kwa kweli sikuwahi kuingia na hofu kubwa maishani mwangu kama hofu niliyoipata siku ile. Hata hivyo, katikati ya hofu ile sikuona namna nyingine yoyote ya kujiokoa haraka haraka katika mkasa ule. Hivyo nilichokifanya ilikuwa ni kuvuta haraka kabali ya ule mlango wa nyuma ambapo tulikuwa tumeketi. Nilivuta ile kabali ya mlango na kuinyonga huku nikijaribu kuusukuma ule mlango kwa nguvu, lakini ule mlango haukufunguka kwa kuwa ulikuwa umepinda kidogo na kubonyea kwa ndani kutokana na gari lile kugonga ule mti mkubwa. Hivyo nikaamua kuufungua kwa teke moja la nguvu. Ule mlango ulisalimu amri na kufunguka, lakini kabla sijashuka kutoka ndani ya lile gari, nikajawa na wazo la kumwokoa yule mrembo ambaye muda ule alionekana kama alikuwa amepigwa na bumbuazi, kama amepigwa na pressure. Pressure ilikuwa inampanda, hivyo kumfanya sijue nini cha kufanya. Nilikuwa nimejawa na wazo la kumwokoa, kwani sikuona sababu ya kujiokoa mimi mwenyewe, huku nikimwacha yule mrembo auawe kinyama katika mazingira ambayo nilidhani nitawajibika kufanya hivyo. Bila kuchelewa, nikamshika mkono na kumsukumia nje ili ashuke, lakini alionekana kuendelea kushangaa. Nilipotupa macho yangu kule barabarani muda ule, nikawaona majambazi wawili kati ya wale watatu waliokuwa wameruka kutoka ndani ya lile gari aina ya Toyota Land Cruiser Pickup wakikimbilia kuja kule lilipokuwa lile gari letu, huku wakiwa wameshika vyema bunduki zao mikononi. Sikutaka kuendelea kushangaa tena. Nikamnyanyua yule msichana mrembo kutoka kwenye siti yake, kisha nikaruka naye nje ya lile gari na kutua chini kwa miguu yangu. Kutokana na kiza kilichokuwa kimetanda katika eneo lile, nilishindwa kuona vizuri sehemu niliyorukia na kujikuta nikitua kwenye bonde dogo, na hivyo mguu wangu wa kushoto kushtuka, na hapo nikasikia maumivu makali sana kwenye kifundo cha mguu wangu wa kushoto yaliyopanda hadi juu ya goti. Kutokana na kiza kilichokuwa kimetanda katika eneo lile, nilishindwa kuona vizuri sehemu niliyorukia. Nikajikuta nikitua kwenye bonde dogo, na hivyo mguu wangu wa kushoto ukashtuka. Na hapo nikasikia maumivu makali sana kwenye kifundo cha mguu wangu wa kushoto yaliyopanda mpaka juu ya goti. Hata hivyo sikujali yale maumivu makali ya mguu yangu niliyoyahisi. Nilimbeba juu juu yule msichana mrembo na kujitahidi kuondoka haraka haraka kutoka lile eneo, huku nikikimbilia vichakani. Sikuweza kufika mbali, msikilizaji, kwani nilihisi mguu wangu ukipinda, kisha nikaanguka huku nikiwa bado nimembeba yule mrembo. Hata hivyo, kwa namna ya ajabu nilijikuta nikimuinua juu yule mrembo, huku nikipinda na kulalia mgongo, huku yule mrembo akianguka juu ya kifua changu. Kitendo kile cha kuanguka chini na yule mrembo kunilalia juu kikamzindua kutoka kwenye ile hali ya ubumbuazi, na hapo nikamwona kitazama huku na kule kwa hofu kubwa kutaka kupiga kelele. Niliwahi kumziba mdomo wake huku nikimsukuma haraka kumuondoa lile eneo. Tafadhali kimbilia kichakani kabla hawajafika, nilimnongoneza sikioni yule mrembo huku nikimsukuma aondoke haraka lile eneo na kwenda kwenye kichaka kikubwa ambacho hakikuwa mbali kutoka pale chini tulipokuwa tumeangukia. Yule msichana mrembo alionekana kuganda juu yangu kama sanamu hivi, akiwa ameanza kuchanganyikiwa na hivyo kumfanya sijue nini la kufanya kwa wakati gani. Muda ule wale abiria wengine walikuwa wametaharuki na kuanza kutimua mbio hovyo huku akikimbilia barabarani, huku akipiga kelele hovyo kwa hofu. Na hapo milio mingine kadhaa ya risasi ikavuma tena hewani. Kufumba na kufumbua, nikawaona watu watatu miongoni mwa wale abiria wakitupwa hewani na kupiga mayowe kwa uchungu. Wale watu walianguka chini wakitulia kimya, huku uhai ukiwa mbali na nafsi zao, kwani zile risasi zilivyofyatuliwa zilikuwa zimepenya kwenye maeneo nyeti ya kichwa na kifua na kuacha matundu makubwa yaliyokuwa yanavuja damu. Milio ile ya risasi ikamzindua tena yule msichana mrembo, nami nikazidi kumsisitiza kwa sauti yenye kusihi na kumshawishi sana kwamba akimbilie vichakani kabla majambazi wale hawajafika pale na kutuona tukiwa katika ile hali. Maneno yangu yakamfanya nitazame kwa makini kama vile alikuwa amesikia habari mpya kabisa masikioni pake. Nikamsukuma tena kwa nguvu nikimtaka aondoke haraka lile eneo. Safari hii aliinuka haraka pasipo upinzani wowote. Nikamwona kitimu wa mbio huku akiwa ameinamisha mgongo wake kuelekea kwenye kichaka na lile poli lililokuwa kando ya ile barabara. Nikiwa nimelala pale kwenye majani, nilimtazama yule mrembo namna alivyokuwa akipotelea kwenye kile kichaka hadi alipotoweka kabisa machoni pangu. Nami nikaubana mguu wangu wa kushoto ulikuwa na maumivu makali mno na kuanza kutambaka manyoka. Haraka haraka nikapotelea gizani huku nikielekea kwenye kile kichaka.
Muda ule abiria wengine wanne waliobaki walisambaratika kwa hofu, kila mmoja na njia yake, walikimbilia porini na hivyo kusalimisha roho zao. Nilifanikiwa kufika pale kwenye kichaka japo kwa tabu, nikamkuta yule mrembo akiwa kajikunyata kwa hofu kubwa, akilia kwa uchungu kilio cha kwikwi. Sikuwa na shaka kabisa kwamba yule mrembo pale kwenye kichaka alikuwa amechanganyikiwa kutokana na hali ile ya taharuki aliyokuwa ameishuhudia. Na kuna wakati alitaka kupiga yowe la hofu, lakini ilibidi nimzibe mdomo wake baada ya kuhisi hatari ambayo ingetukabili pindi wale wauaji wangelisikia yowe lake. Wale wauaji wawili walisogelea lile gari yetu kwa tahadhari, wakati yule jambazi wa tatu alikuwa amesimama kwa mbali kule barabarani akionekana kulinda lile eneo pamoja na kuwalinda wale wawili endapo hatari yoyote ingetokea. Mara nikamwona mmoja kati ya wale wauaji wawili waliokuwa wamesimama kwenye lile gari wakianza kusogea taratibu kuelekea pale kwenye kile kichaka tulichokuwa tumejificha mimi na yule msichana mrembo, huku akielekeza mtutu wake wa bunduki pale pale kichakani. Yule mrembo akaingiwa na kiwewe na kutaka kutoka ili akimbie, lakini nikawahi kumdaka na kumzuia kwa mikono yangu yenye nguvu ili asikimbie. Kisha nikamziba mdomo wake kwa nguvu ili asipige kelele. Ni wazi kuwa ya kwamba muda ule alikuwa amechanganyikiwa na hakujua hatari ambayo ingempata endapo angejaribu kufurukuta. Msikilizaji, wakati nimemziba mdomo yule mrembo, nikamwona yule muuaji akizidi kusogea pale kwenye kichaka kwa kupitia uwazi wa matawi na majani katika kile kichaka. Niliweza kumwona vizuri yule mtu wakati akitembea kwa tahadhari kusogea pale tulipo sisi. Kiza kilichokuwepo katika lile eneo hakikunizuia kutambua kwamba yule muuaji, kutokana na umbile lake na hata utembeaji wake, alikuwa ni yule jamaa aliyeshuka kwenye lile gari Toyota Land Cruiser pickup pale jirani na kituo cha kujazia mafuta cha Gapiko cha Kibiti na kuja kuulizia usafiri wa kwenda Dar es Salaam kwenye gari letu. Nilimtazama kwa mshangao akiwa ameshika vyema bunduki yake aina ya submachine gun, huku misuli ya shingo na mikono yake ikiwa imetuna kwa ukomavu, mwonekano wake akitabanaisha ya kwamba alikuwa ni mtu hatari sana na aliyependa matata. Yule muuaji aliendelea kutembea kwa tahadhari akikaribia kile kichaka, na wakati huo yule mwenzake alikwenda moja kwa moja hadi kwenye siti ya mbele kushoto mwa dereva alipokuwa ameketi yule mzee wa makamo mwenye suti maridadi kabisa. Nikamwona akichukua kitu kutoka kwenye mikono ya yule marehemu. Yule muuaji alikuwa akisogea pale kwenye kichaka kilichokuwa tumejibanza mimi na yule mrembo. Alisimama ghafla bwana, kama aliyekuwa amehisi kitu. Nikaona akijaribu kunusanusa kama mbwa mwindaji aliyejaribu kubaini windo lake lilipo. Kuona vile hofu sikazidi kutambaa kwenye mwili wangu, ikabidi nimzibe macho yule msichana mrembo ili asije akaona kilichokuwa kikitokea, kwani bila kufanya vile angeweza hata kukurupuka ili kukimbia na hivyo kusababisha balaa. Pamoja na kumziba yule mrembo, lakini nilihisi ujasiri ulikuwa ukinipotea taratibu na moyo wangu ulizidi kupoteza utulivu na kijasho pia chepesi kilikuwa kikinitoka sehemu zote za mwili wangu. Yule muuaji aliinua ile bunduki yake na kuelekeza pale kichakani tulipokuwa tumejificha mimi na yule mrembo, kisha nikamshuhudia akiikoki tayari kwa lolote. Kuona vile nami nikafumba macho yangu huku nikipoteza kabisa matumaini ya kuokoka katika lile tukio. Mara nikamsikia yule muuaji mwenzake aliyekuwa amesimama kule kwenye lile gari akimuita huku akimwambia kwamba walipaswa waondoke haraka kabla jambo baya halijatokea na hawakutakiwa kupoteza muda wao katika lile eneo. Kitendo kile kikamfanya muuaji ambaye alikuwa tayari kafyatua risasi katika kile kichaka tulichokuwa tumejificha asite kufyatua risasi yake, na badala yake akatizama kile kichaka kwa makini kama vile mtu aliyehisi kitu fulani hivi ndani ya kile kichaka. Hata hivyo, nilimwona akishusha pumzi huku akiminya midomo yake akionekana kwamba hakuwa na namna nyingine ya kufanya. Alionekana kama aliyekuwa akijishauri kama aondoke au aendelee na dhamira yake. Mara akashusha bunduki yake na kugeuza kurudi haraka kule kwa wenzake. Yule muuaji mwenzake muda ule alikuwa ameshika mkononi ile briefcase ya yule mzee abiria aliyekuwa ameketi siti ya mbele kushoto mwa dereva. Nilishusha pumzi za ndani kwa ndani huku nikishuhudia gari la wale wauaji likianza kuondoka taratibu kutoka lile eneo, huku wale wauaji wakilikimbilia na kurukia kwa nyuma, kisha likaondoka kwa mwendo wa kasi kutoka lile eneo kama lilivyokuja. Baada ya sekunde chache, hali ya mahala pale ikiwa ya ukimya mno, ukimya uliotisha katika lile eneo lote. Kwa sekunde kadhaa nikiwa bado nimemziba yule uso msichana mrembo, siamini ya kwamba tulikuwa tumesalimika na mkasa ule hatari uliokatisha maisha ya abiria wenzetu pamoja na dereva wa lile gari letu. Niliweza kuyashuhudia mambo yote. Sasa tulikuwa tumebaki wawili tu katika lile eneo, mimi mrembo. Mara kukaibuka hali ya utulivu mkubwa sana katika ile barabara, na eneo lote kwa ujumla pakawa kimya kabisa. Sauti pekee zilizosikika katika lile eneo zilikuwa ni sauti za wadudu wa porini. Kwa mbali niliweza kusikia sauti za mbwa waliokuwa wakibweka kutoka makazi ya watu walioishi katika vijiji vilivyokuwa jirani na eneo lile. Kwa hali ile niliweza kugundua kwamba kumbe hatukuwa mbali na eneo la makazi ya watu wa pale porini. Hata hivyo, sikuthubutu kabisa kuinuka na kutoka pale kwenye kichaka tulipokuwa tumejibanza, bali niliendelea kujibanza kwenye kile kichaka huku nikiwa nimemshika ule mrembo kwa muda usiopungua dakika 20 hivi, wote tukiwa hatuamini kama tulikuwa salama. Mrembo haamini na hata mimi mwenyewe sikuamini. Nilimeza fundo kubwa la mate na kumshukuru Mungu kimoyomoyo kwa kutuepusha na ile mitutu ya bunduki kutoka kwa wale wauaji. Tukiwa bado tuko pale pale kichakani, nilimtazama kwa makini ule mrembo ambaye muda huo alikuwa amejikunyata kwa hofu huku akitetemeka. Nilijikuta nikimhurumia sana, nikazidi kumkumbatia katika namna ya kumfariji, na mara nikamwona akijilaza kwenye kifua changu huku akinikumbatia kwa hofu. Alikuwa analia kilio cha kwikwi akiwa bado anatetemeka. Japokuwa tulikuwa kwenye taharuki ya aina yake, na hali yangu ilikuwa inazidi kuwa mbaya kadiri ya sekunde zilivyokuwa zinazidi kuyoyoma, lakini nilijikuta nikijisikia faraja kubwa sana kukumbatiwa na msichana mrembo kama yule. Mwili wangu wote ulikuwa unauma sana kama kidonda hivi, na mguu wangu wa kushoto ulikuwa umepinda kidogo na kuvimba, na nilipojaribu kuinua ulikuwa ni mzito mno, mfano wa kipande kizito cha chuma. Nilitamani kumwambia yule msichana mrembo jinsi alivyokuwa najisikia kwa muda ule ili atafute msaada, lakini nilisita kumwambia chochote kwa kuhofia kwamba endapo angegundua kwa hali yangu ilikuwa mbaya, ningemwogopesha zaidi. Sasa nikiwa bado katika ile hali, mara nikasikia mgurumo wa gari lilikuwa linakuja eneo lile likitokea kule nyuma tulipotoka. Sauti ya mgurumo ule uliashiria kwamba mwendo wa lile gari ulikuwa kasi mno kiasi cha kunitahadharisha kwamba mambo bado hayakuwa shwari. Moyo wangu ukashikwa na mfadhaiko huku ukianza kwenda mbio isivyo kawaida. Kwa sekunde chache nikajikuta nikiyasahau maumivu yangu na jasho jepesi likaanza kunitoka sehemu mbalimbali za mwili. Wakati huo yule msichana mrembo alikuwa akizidi kujigandamiza kwenye mwili wangu akionekana kuogopa sana. Nikalishuhudia lile gari likikaribia kabisa eneo lile na kupunguza mwendo. Kitendo cha kupunguza mwendo kikawafanya watu watatu waliokuwa wamevaa kombati za kiaskari waruke kutoka nyuma lile gari, na urukaji wao ulionyesha ya kwamba walikuwa tayari kukabiliana na jambo lolote la hatari, huku wakiwa wameshika vyema bunduki zao tayari kwa lolote. Mara nikaliona lile gari likiongeza tena mwendo na kutupita kwa kasi. Mara tu lilipotupita nikagundua ya kwamba lilikuwa ni gari aina ya Nissan Patrol rangi nyeusi lililokuwa na maandishi makubwa ya polisi ubavuni, na nyuma yake kulikuwa kuna askari wengine watatu ambao mikononi walikuwa wameshika bunduki zao. Lilikwenda umbali wa takriban mita 20 au 30 mbele yetu, kisha nikaliona likipunguza tena mwendo wake. Na hapo askari wale wengine watatu waliokuwa kule nyuma wakaruka kutoka kwenye lile gari wakiwa tayari kukabiliana na jambo lolote la hatari, huku wakiwa wameshika bunduki zao tayari kwa lolote. Nikawatazama wale askari huku nikijikuta nikianza kupata matumaini mapya kuokolewa bana. Hata hivyo, maumivu makali ya mwili wangu na mguu wangu wa kushoto yalizidi kunitesa, na mguu wangu ulikuwa mzito mno kama uliokuwa umefungwa mzigo mzito usioweza kuumudu.
Niliwatazama wale askari wakati wakitawanyika haraka haraka katika lile eneo, nikatamani kuufungua mdomo wangu ili nipige yowe kuomba msaada kutoka kwao, lakini nilipofungua mdomo sauti ikagoma kabisa kutoka. Sikuona sababu ya kuendelea kujificha pale kwenye kichaka, hivyo niliamua kuinuka na kuanza kuzipiga hatua kuwafuata wale maaskari. Lakini maumivu makali sana ya mwili na kwenye mguu wangu wa kushoto yalinifanya nishindwe kutimiza azma yangu. Nilishiwa nguvu mwilini na kuanguka chini huku nikipiga kichwa changu kwenye kisiki cha mti mkubwa uliokuwa umekatwa na kutoa yowe dogo kwa sauti dhaifu. Sasa moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio isi na uliunguruma sana kama uliokuwa ukipambana na kazi isiyo ya kiasi chake. Macho yangu nayo taratibu yakaanza kupoteza nguvu ya kuona. Hatimaye shughuli mbalimbali za mwili wangu nazo nikazihisi ya kwamba zilikuwa mbioni kusitisha utendaji wake. Yule msichana mrembo alisimama akaniangalia kwa wasiwasi mkubwa sana. Hakuweza kuvumilia. Alipiga kelele kubwa za hofu kuomba msaada. Muda ule ule nikasikia sauti za vishindo vya miguu vya wale askari waliokuwa wakija mbio mbio katika lile eneo tulilokuwepo sisi. Kufumba na kufumbua, lile eneo lote likawa limezingirwa na wale askari wenye silaha. Muda huo nikatamani sana kuinuka au kufumbua macho yangu ili nione nini kilichokuwa kikiendelea katika lile eneo, na ikibidi kuongea nao ili niwaelezee kuhusu mkasa mzima ulivyokuwa, lakini hilo halikuwezekana kabisa, kwani macho yangu yalizidi kuwa mazito mno. Nikiwa niko bado pale chini nikiwa sijielewi vizuri, mara kwa mbali nikawa nasikia sauti za wale askari wakijaribu kumuuliza yule msichana mrembo kuhusu kilichotokea, lakini yule mrembo muda wote alikuwa analia kwa uchungu. Nikataka nijiinue pale chini na kusimama, lakini sikuweza. Nikajikakamua kiume kuinuka, lakini pia sikuweza. Na mara nikahisi fahamu zangu zilikuwa zikinitoka taratibu. Muda mfupi uliofuatia baadaye, sikuweza tena kufahamu nini kilichoweza kuendelea pale msituni. Muda ule ule nilianza kujiona nikitumbukia kwa kasi ya ajabu kwenye shimo refu sana lililokuwa na kiza kilichotisha. Kabla sijafika chini, kuna ndege mkubwa alinyinyakua na kuanza kupaa juu kwa kasi ile ile ajabu hadi tulipotoka ndani ya lile shimo. Na mara giza zito likatanda kwenye mboni zangu na macho, huku taratibu nguvu zikaanza kuniishia na mwili wangu kalegea. Mapigo yangu ya moyo nayo yakaanza kudorora. Hata hivyo, yule ndege alizidi kwenda juu zaidi na kuzifanya pumzi zangu pia zipae na kunifanya kuhema kwa shida. Nilijaribu kupiga kelele za kuomba msaada, lakini sauti yangu ilikuwa haitoki, na badala yake nilisikia ikitengenezwa mwangwi ndani ya kichwa changu. Naam, nilikuja kuzinduka siku ya pili yake asubuhi. Nikajikuta nikiwa nimelala kitandani kwenye foronya laini na mto wa kuegemeza kichwa. Muda ule nilikuwa nimerudiwa na fahamu zangu, na hisia zangu zilinitabaisha hivyo kwamba picha nzima ya tukio la mauaji kule porini Kibiti nikalikumbuka vizuri kabisa. Nilipozinduka niliyazungusha macho yangu kutazama huku na kule na kugundua kwamba nilikuwa nipo hospitalini. Sikuweza kufahamu nini kilichokuwa kimenitokea wakati nilipoanguka na kupoteza fahamu zangu kule porini Kibiti, tulipokuwa tumebaki wawili tu, mimi na yule mrembo ambaye hadi wakati huo sikuwa na taarifa zake na wala sikujua alikuwa wapi na nini kilichompata. Hata hivyo, nilipiga moyo konde na kumshukuru Mungu kwa kuniokoa kutoka katika tukio lile la kutisha. Nilijua kuwa aliniokoa na kuniweka hai hadi wakati ule kwa kuwa alikuwa na kusudi maalum juu yangu. Hivyo kitu muhimu kwangu kwa wakati huo ilikuwa ni kumshukuru yeye tu, na mambo mengine nisiyoyajua hayakuwa na uzito kwa muda ule, kwani ningekuja kuyafahamu baadaye tu. Nikayatembeza tena macho yangu huku na kule katika kutathmini vizuri mandhari ya mule ndani. Niliwaona vijana kadhaa waliokuwa wamelazwa wakiwa na majeraha mbalimbali kwenye miili yao, na wengine miguu yao ilikuwa imetundikwa juu kwenye vyuma. Jambo lile likanishtua kidogo, na hapo nikagundua ya kwamba nilikuwa nimelazwa kwenye taasisi ya mifupa ya Muhimbili Moi.
ingawa sikujua nilifikaje pale Muhimbili. Jambo lile likanifanya nitake kujua kwa nini nilikuwa nimelazwa kwenye taasisi ya mifupa Muhimbili Moi na si mahala pengine. Nikajaribu kujiinua pale kitandani, lakini kichwa changu kilikuwa kizito mno na nilihisi kizunguzungu. Mwili wangu ulikuwa umechoka mno mithili ya mlevi aliyeamka na uchovu wa pombe baada ya kulewa sana jana yake. Nilitulia kidogo huku nikishusha pumzi zangu kwa nguvu, kisha nikataka niinuke tena ili nikae. Nilipojivuta nikauhisi mguu wangu wa kushoto ulikuwa ni mzito sana kama kipande cha chuma na uliambatana na maumivu makali mno. Hapo nikashawishika kufunua shuka nililokuwa nimefunikwa na kutazama kwa makini ule mguu. Ndipo nilipogundua kwamba ulikuwa umefungwa bandage ngumu POP. Nikashtuka mno. Nikiwa pale kitandani, nikajikuta nikianza kukumbuka jinsi nilivyoanza kuhisi maumivu ya mguu yalivyokuwa makali wakati niliporuka kutoka kwenye lile gari tulilokuwa tumepanda, huku nikiwa nimembeba yule mrembo na kuangukia kwenye shimo. Nikakumbuka picha nzima hadi pale nilipoinuka, na baada ya kuwaona polisi wa Kibiti wakilizingira lile eneo na mimi kuinuka, lakini nikaanguka na kupigiza kichwa changu kwenye mti. Kabla sijapoteza fahamu zangu, huku yule mrembo namna alivyokuwa ameziteka hisia zangu alipopiga kelele za hofu. Nilipomkumbuka yule msichana mrembo, nikahisi maumivu ya mwili wangu yakipungua, na sasa hamu ya kutaka kufahamu ni wapi alipokuwa yule mrembo na mambo mengine yaliyotokea baada ya mimi kupoteza fahamu. Hata hivyo, sikuwa na mtu wa kumuuliza maswali yale, kwani katika wodi ile sikumwona mtu yoyote niliyedhani angeweza kufahamu kile kilichotokea, japo tu kunijuza nilikuwa nimefikaje pale hospitalini. Hata hivyo, niliamini ya kwamba kwa vyovyote yule mrembo aliyeniokoa akishirikiana na wale polisi wa Kibiti, niliamini ya kwamba ni yeye aliyetoa maelekezo kuhusu lile tukio la kutisha. Ni yeye aliyesaidia kunifikisha pale hospitalini na ndiye yeye angeweza kunieleza vizuri nini kilichokuwa kimetokea wakati nilipokuwa nimepoteza fahamu. Lakini mpaka wakati huo sikujua alikuwa wapi muda ule, na sikuwa na namna nyingine yoyote ya kupata majibu isipokuwa kuvuta subira. Nikiwa pale kitandani nikaendelea kuyatembeza macho yangu pale wodini taratibu, huku nikiwatazama kwa makini wagonjwa wengine waliokuwa wamelazwa. Wakati nikiwa bado nawatazama wale wagonjwa, nilishtushwa na sauti ya upole kwa muuguzi wa ile wodi aliyekuwa amesimama kwenye kitanda changu akiwa amebeba tray dogo lililokuwa na dawa mbalimbali za sindano, vidonge, bilauri ya maji na faili. Mr. Ibrahim, unajisikiaje sasa? Aliniuliza yule muuguzi huku akiniachia tabasamu pana usoni pake. Kwa kweli hata sielewi. Nahisi kizunguzungu na mwili wangu umechoka sana, kama nilikuwa nimeamka na hangover. Nilimwambia yule muuguzi huku nikipeleka mkono wangu kichwani. Usijali, utapona. Nilikuona ulipozinduka nikaona nikuletee hivi vidonge vya kutuliza maumivu, ukimeza utapata nafuu kabisa. Aliniambia yule muuguzi, kisha kanipa ile bilauri ya maji na vile vidonge vya kutuliza maumivu. Bila kupoteza muda, nilivitupia vile vidonge mdomoni na kugida mafunda kadhaa ya maji yaliyokuwa kwenye ile bilauri. Nikavisukumia ndani vile vidonge. Nilipoitoa ile bilauri mdomoni ilikuwa ipo tupu kabisa. Nikamrudishia yule muuguzi ile bilauri, naye alipokea kutoka mikononi pangu na kuacha tabasamu pana la kunifariji. Pole sana kaka. Nilibetua kichwa changu huku nikifumba macho yangu na kukunja sura wakati vidonge vile vya kuondoa maumivu vilivyokuwa na ladha mbaya vilipokuwa vikisafiri kwenda tumboni kupitia kwenye koo langu. Nilivisikia vikitua kwenye mfuko wa chakula. Nikafumbua macho yangu na kutabasamu huku nikimtazama yule muuguzi kwa utulivu. Nilimuona yule muuguzi akiweka rekodi sahihi kwenye lile faili alilokuja nalo pale. Kisha akaanza kupiga hatua taratibu akiondoka. Sikutaka aondoke bila kunitegulia kitendawili changu, ikabidi nimuulize. Samahani dada, hivi ni nani alinileta hapa hospitalini?
Nilimuuliza yule muuguzi kwa sauti tulivu mno. Nikamwona akigeuza shingo yake na kunitazama kwa makini kwa kitambo fulani hivi. Sifahamu kwa kuwa mimi sikuwepo wakati ukiletwa. Mimi nimeambiwa kwamba uliletwa hapa na polisi wa Kibiti. Aliniambia yule muuguzi huku akinitazama kwa utulivu. Walikuwa polisi pekee au waliambatana na msichana fulani hivi? Niliuliza kwa shauku nikitaka kujua kama yule msichana mrembo alifika pale hospitalini akiongozana na wale polisi. Kama nilivyokuambia, sina jibu la kukupa kwa kuwa nimeingia zamu asubuhi hii na taarifa pekee kuhusu yeye niliyopewa ni ya kitabibu zaidi. Aliniambia yule muuguzi huku akitaka kuondoka. Alafu samani. Hivi kuna muda uliniita kama sijui jina au hujaniita jina langu? Mbona kama uliniita jina langu? Nilimuuliza tena, lakini nikamwona akinitazama kwa mshangao kana kwamba nilikuwa kichekesho, kwani nilikuwa nauliza swali ambalo jibu lake lilikuwa wazi kabisa. Jina nililokuita lipo kwenye faili lako. Ni polisi ndio waliosema kwamba unaitwa Bilal Ibrahim. Kwani sio jina lako? Ni jina langu. Lakini nilisema, lakini nikasita baada ya kugundua kwamba huenda polisi walikuwa wameliona jina kwenye vitambulisho vyangu ambavyo nilikuwa ni kawaida kutembea navyo. Ni siku ile nilikuwa navyo kwenye mfuko wa suruali yangu. Yule muuguzi bwana alinitazama kwa makini kwa kitambo kidogo, kisha nikamwona akishusha pumzi na kuondoka zake. Akaelekea kwenye kitanda kingine akiendelea kugawa dawa kwa wagonjwa wengine. Mara tu yule muuguzi alipoondoka, nikaupisha utulivu kichwani kwangu huku nikigeuza tena shingo yangu kutazama huku na kule. Nilipotizama saa yangu ya mkononi, nikagundua kwamba ilikuwa ikielekea kutimia saa 6 za mchana, na hapo fikra zangu zikahamia kutafakari juu ya jamaa zangu. Sikujua kama jamaa zangu walikuwa wanazo taarifa kuhusu mkasa ule uliokuwa umenitokea kule porini Kibiti. Hata hivyo, nilimwomba Mungu anipe nafuu haraka ili nitoke pale hospitalini na kuendelea na harakati zangu za kuisaka shilingi. Neno shilingi liliponijia tu akilini kwangu, nikajikuta nikimkumbuka Yeriko, na hapo moyo wangu ukapiga kite. Sikujua Yeriko alikuwa wapi muda ule, na sikujua kama alikuwa amekwisha kupata taarifa kuhusu yale mauaji kule porini Kibiti. Pia sikujua simu yangu ilikuwa wapi, na kama alinitafuta kwenye simu itakuwaje. Naam, msikilizaji, kusema ukweli sikuweza kufahamu ni wakati gani nilipitwa na usingizi ulizoziteka fikra zangu pale kitandani wakati nilipokuwa nikiendelea kuwaza hili na lile. Nilikuja kushtuka kutoka usingizini baada ya kuhisi mkono ukinigusa kwenye paji langu la uso. Hivyo nikafumbua macho yangu na kugeuza taratibu shingo yangu huku nikitabasamu na kuyapeleka macho yangu kumtazama yule mtu aliyekuwa amenigusa kwenye paji langu la uso. Akilini kwangu nilitarajia kumwona yule msichana mrembo niliyekuwa naye safarini kule Kibiti wakati tukivamiwa na wale wauaji. Hata hivyo hilo halikutokea. Badala yake mbele yangu nilijikuta nikikabiliana na wanaume watatu waliokuwa wamesimama huku wakinitazama kwa makini. Wanaume wawili niliwatambua mara moja ya kwamba walikuwa ni polisi kutokana na mavazi yao. Kati yao mmoja alikuwa na cheo cha inspekta wa polisi kutokana na alama mbili za nyota zilizokuwa kwenye mabega yake, na yule mwingine alikuwa na cheo cha koplo kutokana na alama ya V2. Yule mwanaume wa tatu alikuwa ni daktari kutokana na muonekano wa mavazi yake, kwani alikuwa amevaa shati la samawati, suruali ya bluu na koti refu jeupe juu ya shati, na alikuwa amening'iniza kifaa cheusi cha kupimia mapigo ya moyo. Alikuwa amekiweka shingoni mwake. Vipi Bilali, unajisikiaje? Yule daktari aliniuliza.
huku akiendelea kunigusa kwenye paji la uso wangu kwa kiganja chake cha mkono. Nasikia maumivu makali ya mguu dokta, na kichwa changu naona ni kizito sana. Alafu nina njaa, nilisema kwa utulivu huku nikimtazama yule daktari, kisha macho yangu yakahamia kwa wale maofisa wa polisi ambao muda wote walikuwa kimya wakinitazama kwa umakini. Usijali, utaletewa chakula muda sio mrefu. Sijui ungependelea kula chakula gani? Aliniuliza yule daktari huku akigeuza shingo yake kuwatazama wale maofisa wa polisi aliyokuwa ameongozana nao. Chakula chochote kinachoweza kunipa nguvu, lakini kisiwe chakula kigumu, nilisema kwa sauti tulivu huku nikijifumba macho yangu. Okay, hata hivyo hawa maofisa wamekuja kukujulia hali, ila kwa sasa unatakiwa kupumzika ili ukipata nafuu kidogo watahitaji kupata maelekezo kutoka kwako, alisema yule daktari kwa utulivu huku akigeuka na kuwatazama wale mainspekta wa polisi. Kijana, ni kweli kabisa. Usihofu chochote kwani hapa uko kwenye mikono salama, alidakia yule inspekta wa polisi huku akiacha tabasamu la kunifariji. Nashukuru sana afande. Lakini mna taarifa zozote kuhusu wauaji? Nilimuuliza yule inspekta polisi kwa shauku kutaka kujua, ingawa ukweli nilihitaji sana kupata taarifa za yule msichana mrembo. Upelelezi bado unaendelea. Tayari tumekwisha pata maelezo ya awali kutoka kwa watu watatu walioshuhudia tukio lile, na sisi tunajaribu kuangalia sababu za mauaji yale, maana kuna viashiria vya ulipizaji kisasi, alisema yule ofisa wa polisi huku akishusha pumzi. Lakini tusingependa kukuchosha kwa sasa hivi, na kama ambavyo daktari ameshauri pumzika kwanza, kila kitu kitakuwa sawa. Na tayari tumekwisha toa taarifa kwa jamaa zako ambao namba zao za simu tulizipata kutoka kwenye simu yako tuliokuwa tumeiokota kwenye eneo la tukio. Daktari atakukabidhi baadaye simu yako, alisema yule ofisa wa polisi. Aliniambia huku akiacha tabasamu. Msikilizaji, bado nilikuwa na shauku ya kutaka kujua yule mrembo yuko wapi. Mpaka wakati huo hata sijui. Je, nini kiliendelea? Au mrembo naye atakuwa anahusika kwenye yale mauaji? Basi usikose katika sehemu inayofuata ya simulizi hii. Msimulizi inaitwa Uncle J _ pale Instagram. Tukutane katika sehemu ya 3.